Hujambo mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi Mwongozo wa Kujifunza Biblia, ni ukaribishe kwenye robo ya nne mwaka 2024 unazungumzia mada zilizomo katika Injili ya Yohana, na kwenye somo hili ambalo ni la tatu tunakuja kujifunza masomo mazuri sana, tukiangalia hapo ambapo wanazungumzia kisa, usuli ama utangulizi mara nyingine. Kwa hivi leo siku ya Jumapili tunayo somo nzuri hakika inayokuja ikizungumzia hapo mwanzo. Okay? Neno aliye Mungu. Hapo mwanzo neno aliye Mungu ndiye somo letu la leo ambalo tunakuja kujifunza. Hapo nitakusihi kuingia kwenye Yohana sura yake ni ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tano. Yohana 1:1 hadi 5. Usome, uwe mwaminifu, soma kwanza kwenye Biblia yako, kwa sababu mimi nimesoma, na lengo la lesoni la vipindi hivi ni kwamba tusome Biblia, tujifunze Biblia. Soma na hapo tuangalie ni maneno ya kwamba maneno haya yanadhihirisha nini kuhusu neno Yesu Kristo. Basi karibuni, ujiandae vizuri, karibu. Asante ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, utaelewa ya kwamba Injili hii ya Yohana inaanza kwa wazo hili la kushangaza lenye mguso la kina zaidi, ikizungumzia hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapo tuko kwenye kile kitabu kia Yohana sura yake ni ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni nani? Ni Mungu. Kwa hivyo Yohana anaanza kwa kutangaza masomo ya msingi hapa ambayo wewe na mimi lazima tuyaelewe na tuyaamini katika safari yetu ya kiroho inayopatikana kwenye Yohana 1:1 hadi 3. Jambo la kwanza ni uwepo wake wa awali. Anaposema hapo mwanzo, ni kusema hata kabla ya kuumbwa kwa mbingu na dunia, huyo neno alikuwepo. Kabla hata dunia haijaumbwa alikuwepo. Na ni jambo la kushangaza na ni jambo la kuzingatia katika maisha yetu, tukijua tena kwamba anatangazia hapa ukaribu wake na Baba. Huyo neno yuko karibu, ha? Yuko karibu na Baba. Sema alikuwa na Mungu. Biblia inasema alikuwa na Mungu. Na isitoshe anazungumzia hata pia uungu wa Yesu Kristo katika vifungu hivi. Wanaposema alikuwa Mungu, alikuwepo karibu na Mungu na tena alikuwa Mungu. Anazungumzia hata nguvu zake za uumbaji, ya kwamba ni yeye ndiye akaumba vitu vyote, viliumbwa ama vilifanyika kupitia yeye. Tukirudi hapo kwenye Mwanzo 1:1 inasema hapo mwanzo, okay, Mungu aliumba mbingu na dunia. Na hapo tunaposema hapo mwanzo kulikuwa neno, ni kusema Yesu ameelezeka hapa kama muumbaji. Hakuna kitu kilichotendeka bila yeye. Sasa swali la muhimu ni hapa, anasema hapo mwanzo alikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Alikuwa na Mungu na alikuwa Mungu. Tutaelewaje namna gani tunaweza kuwa na Mungu na kuwa na Mungu tena unakuwa Mungu? Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa pamoja na Mungu naye alikuwa Mungu. Jibu hapa ambalo tunaweza kujifunza ama litatusaidia kuelewa somo hili ni kwenye lugha la Kiyunani ama Kigiriki kidogo ambacho kimetafsiriwa. Wewe utakisoma mahali ambapo uliko kwenye lesoni, lakini nitoe tu maelezo madogo. Hapa kuna kitenzi kilikuwa na ton ambayo niseme ni article kama le ama the, okay? Inakuwa ton theon, okay? Mungu wanapotia hapa article. Kwa hivyo kifungu le ama the ama hiyo tuite article kinafafanua chombo mahususi mtu anayeitwa Mungu. Kwa maneno mengine, Yesu alikuwa pamoja na Mungu Baba, wanakuwa distinct, okay? Baba hapa, Mungu hapa. Hata kama mwana yuko katika Baba, lakini elewa ya kwamba so deux êtres inséparables mais distincts, okay? Kwa kauli ya pili tuzungumzie theon, Mungu alikuwa neno. Hapo hapana article. Kwa kukosa makala dhahiri inahusu dhana, inatangaza asili ya kiungu ya Yesu. Yeye ni Mwenyezi Mungu, vivyo hivyo Inasemekana kwamba alifanyika mwili. Hapo mwanzoni yeye ni Mungu na akafanyika mwili bila makala ya uhakika, akitangaza asili yake ya kibinadamu. Kwa maneno mengine, Yesu ni Mungu ambaye alijifanya kuwa mwanadamu. Kuna kaswali hapa kakutafakari, mwandishi akakatoa. Anasema, kwa nini ukamilifu wa uungu wa Kristo ni sehemu muhimu wa theolojia yetu? Hata kwa sehemu nyingine, tunaweza kupoteza nini ikiwa Yesu angekuwa kwa namna fulani kiumbe tu wala si Mungu? Tutakuwa tumepoteza nini? Weka kwenye comment. Kwa nini uungu na ukamilifu wa Yesu Kristo ni sehemu muhimu ya theolojia yetu? Na tunaweza kupoteza nini wakati tunaweza sema kwamba Yesu ni kiumbe wala si Mungu? Tutaweza kupoteza nini katika safari yetu ya ukombozi na kiroho? Basi weka jibu kwenye comment. Mungu akusaidie. Asante Yesu kwa sababu wewe ndiye ulikuwepo ukatuumba hata kabla hatujaumbika ulitujua. Tupatie neema kukuamini tupate uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo, amina. Weka jibu kwenye comment. Usikose kusubscribe, kulike na kushare.